Nakumbuka nikiwa pale Mabatini SDA pale, wakati huo nilikuwa ni mtu ambaye bado hali yangu ilikuwa ni ngumu, nilikuwa nakaa kwa mtu sijajipata bado, nilikuwa bado hali yangu ya kimaisha iko chini sana, biashara zangu zilikuwa zimefeli sana, mambo yalikuwa ni magumu sana, lakini nilikuwa ni mtu ambaye niko positive na mdomoni kwangu yalitoka maneno chanya, japo nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Kilikuwa ni kipindi cha makambi ambapo somo la uwakili lilikuwa linafundishwa pale kwenye kanisa la Mabatini SDA. Kumbuka sisi watu tunakuwa na masomo ya uwakili, yani masomo ya nidhamu au masomo ya uchumi pia tunakuwa nayo. Sasa mchungaji mmoja akasema kama kuna mtu wa kuongeza kitu aweze kuongeza baada ya kufundisha somo moja la talanta la uwakili. Nikasimama mimi, nilikuwa ni mdogo sana, nikaongea kwamba mimi nakwenda kuwa milionea kwenye network marketing, nakwenda kuwa tajiri mimi. Niliongea hayo maneno mbele za watu kwenye mic. Kama kuna watu ambao wako Mabatini SDA wanakumbuka hiyo scenario, wanakumbuka, unaweza comment hapa chini. Nilivyoongea vile, ile ilikuwa ni mbegu kwangu, nikapandikiza maneno chanya, nikapandikiza mbegu chanya kwenye nini? Kwenye akili yangu. Lakini sikia nikwambie, yale maneno ambayo niliongea kipindi kile, leo hii hapa yanaendelea kutokea moja baada ya lingine. Sikia nikwambie kitu kimoja, maneno unayojitamkia kwa nayo makini sana. Unaongea nini wewe ukiwa mwenyewe? Unajisemea maneno gani? Eh? Maneno huwa yanaumba, maneno yanaua, maneno yanaumba, maneno yanahuisha. Mungu aliumba kwa neno, na wewe mwanadamu ni mfano wa Mungu. Kinywa chako inabidi kitamke maneno ya baraka, na mtu wa kwanza kujitamkia baraka ni wewe mwenyewe binafsi. Waza kimilionea, fikiria kimilionea. Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa. Share na mtu mwingine ili ajielimishe.